ولهذا مهما أوتي المرء في هذه الدنيا من الجاه والمال والرئاسة وما إلى ذلك، قال يفجأ الناس خبر موته أو افتقاره. Vile mja atakavyopewa katika dunia, akapewa cheo na mali na uongozi na mengineo katika mambo ya kidunia, habari imma za mauti yake au kufukarika ghafla huwagutusha watu. Moja katika mawili, imma mali na vyeo na vinginevyo katika dunia vitamwacha, ama yeye ataviwacha. Hakuna njia hapa, moja katika mawili. Fahuwa baina halaini, baina hali mbili, imma an tadhhaba anhu dunyahu au yadhhaba anha. Imma dunia yake itamuondokea yeye, au yeye ndiyo atakayoiacha hii dunia. Wallahi dunia jambo la ajabu sana. Kuna mfano mzuri nataka niwatajia jana, lakini sasa mmeupata vizuri. Nilieleza kuna bwana mmoja mfanyibiashara mkubwa kule Imarat, Ijumaa juzi alipopita alifariki. Allah amrehemu, sallallahu yarhamuhu rahmatan wasi'a. Huyu mfanyibiashara Muislamu, mali yake tu kwa pesa za Kenya, pesa za Kenya bilioni 682.7 bilioni, sio muelewa? Yani kila moja ni milioni 1000, sio? Kila moja ni milioni 1000. Sasa hizo milioni 1000 hizo zipige mara 682.7 zake hizo pesa zote. Hazuia mauti. Kama unao senti, zuia mauti. Sasa hii ni ibra kwa hii dunia ni hivi, imma itakuacha uende katika ufakiri, ama wewe utaiwacha, uachie kunyuma watu. Sasa huu ni mfano, na huu ni Muislamu alhamdulillah. Kuna kufar, huyu ni katika wale 10 wale duniani, wale matajiri wakubwa kabisa, wale 10 duniani, yeye mmoja wao. Fahamu sio? Tuseme wewe umpewa hizi pesa sasa hivi, hizi bilioni hizi zote, ndio utakula sinia tatu za pilau badala ya moja. Sinia ile ile tutakula. Zote hizi unazo, zote hizi unazo zako. Na nataka uelewe hii ni wakati ule yuafa, ndio hesabu yake. Kila sekunde ikipita zaongezeka. Kila sekunde moja ikipita mali yake yaongezeka. Mimi nishaona interview ya tajiri mmoja Saudia, aulizwa, wewe pesa zako ni ngapi? Akamwambia, nikujibu wakati waniuliza swali ama sahihi wakati mimi najibu? Na kila ukinyamaza wazidi kunifanya niongeze ile hisabu. Sijui muelewa? Fahamu eh? Yani kila sekunde ikipita na zile pesa zazidi. Kwa hivyo wataka nikujibu wakati wewe waniuliza ama sahihi mimi nakujibu, na usipojibu, ukichelewa kujibu bado yaongezeka hivi. Kwa mpaka pale nitakapojibu ndio hapo yani, na nikiendelea kujibu jua huku zaongezeka. Sio fahamu? Wakati yeye wazungumza ni kama apoteza muda, manake huku zaongezeka. Ili na ni mtu tu kama wewe tu. Allah subhanahu wa ta'ala ampa anayemtaka, yabsutu arrizqa liman yasha wa yaqdir, kwa uadilifu na hikma zake subhanahu wa ta'ala. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Lakini la wewe tajiri, la wewe maskini, saada haipimwi na utajiri wala umaskini. Haimaanishi mtu akiwa tajiri ni muovu, la wallah, wala haimaanishi kuwa ni mwema. Na haimaanishi mtu akiwa maskini kuwa ni muovu, wala haimaanishi kuwa ni mwema. Kinachoangaliwa ni amali yako. Wama amwalukum Wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u ad-dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Kwa si mali yenu wala si watoto wenu wanaowakaribisha na kuwajiongezeni nyinyi karibu na Allah, illa man amana wa amila salihan. Kwa hivyo masala hapa yanayoangaliwa ni alaka yako baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala kama qala Allah azza wa jalla, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi yajua kesho itachuma nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi yajua itafariki katika ardhi gani. Wakadhalika inqida'u ad-dunya kulliha qaribun, yataka tufahamu pia huku kuisha kwa hii dunia yote hii pia kuko karibu. Kama qala Allah azza wa jalla, yasaluka an-nasu 'ani as-sa'a, watu wakuuliza wewe kuhusu kiyama. Qul inma 'ilmuha 'inda Allah, ilmu ya kujua kiyama lini iko kwa nani? Kwa Allah jalla wa ala peke yake. Wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba, na kipi kilichokujulisha kuwa huenda ikawa kiyama iko karibu? Fa'ala al-'abdi an yatanabbaha li hali ad-dunya wa sur'ati inqidaiha, kwa ni juu ya mja awe atatanabahi hii hali ya dunia na namna inavyokwisha haraka. Qawlu